80. Cha kwanza kabisa ambacho kwa nini nakupa 80? Ukweli ni kwamba watakatifu wapo. Swali, tunapataje huo? Hilo ndilo swali la msingi. Kwa sababu kuna namna mbili za kupata utakatifu. Ziko ngapi? Moja ni kuto kutenda dhambi kabisa. Tuko sawa sawa? Hiyo ndio hatua ya ngapi? Ya kwanza. Niwaulizeni, kwa hii ya kwanza, kigezo cha kwanza cha kuto kutenda dhambi kabisa, hapa tulipo, nani anakiweza? Hapa tulipo sasa hivi, nani anakiweza hicho? Nani anasema kwa kweli hicho nakiri nimefeli? Anyoshe mkono. Aha. Kwa hiyo kwa kigezo cha utakatifu wa kuto kutenda dhambi, wote tumefanya nini? Inabidi tuangalie kigezo cha ngapi? Cha pili. Sasa ushahidi wa kwamba tumefeli katika hiki, Warumi sura ya 3 fungu la 20. Warumi sura ya ngapi? Fungu la ngapi? La 20. Aliyepata anisomee, mumpeleke microphone asome haraka haraka. Sitaki iwe ni mimi ndio ninasoma hili.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria.
Aha. Aha. Kama una mwili hutaweza kuhesabiwa haki mbele za nani? Kwa matendo ya nini?
Ya sheria.
Kwa nini?
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Kazi ya sheria ni kutuonyesha kitu gani?
Dhambi.
Dhambi. Ishia tu hapo ndugu yangu. Kwa hiyo anasema maadamu wewe una mwili, ukiwekewa sheria hapo mbele itakupiga tu. Sheria inasemaje? Uzishike ngapi? Ngapi jamani? Ukikosa moja umeandikiwa 0. Kwa hiyo anasema kama wewe hujaiba lakini umezini, umekuwa mvunja. Kama hujazini lakini umesema uongo, wewe umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo mzinifu akiwekwa hapa na muongo akiwekwa hapa, Mungu anasema wote hawa mbele zangu ni kitu hiki. Kwa hiyo kwa habari ya sheria tumeanguka. 3:27 Warumi fungu la 27.
Kuu wapi basi kujisifu?
Kuwapi basi kujisifu? Stop.
Kumefu.
Stop. Kuwapi basi kufanya nini? Kwa nini anasema hivyo? Nitazameni sasa. Ni kwa sababu kuna wewe unashika Sabato. Tuko sawa eh? Kuna huyu anashika Jumapili. Tuko sawa sawa? Wewe unashika Sabato kule ofisini kwako, ukiomba ruhusa ya kwenda kusali siku ya Sabato wanakukatalia. Tuko sawa? Ili uende kusali siku ya Sabato inakubidi uandike uongo kwamba naenda hospitali. Tuko sawa eh? Ili uende wapi? Kanisani. Kwa hiyo umeshika sheria kwa kuvunja sheria. Unanipata mpaka hapo? Haya, tuiache hiyo. Wewe huna shida hiyo ya kazini, lakini unashika Sabato vizuri kabisa. Mwenzako anashika Jumapili ambayo haipo kwenye Biblia. Lakini wewe una mgogoro na ndugu yako kule nyumbani kwa mipaka. Ha? Unataka Mungu akuchukue kwenda mbinguni kwa sababu ya kushika nini? Alafu amwache huyu hapa anashika Jumapili, lakini hana mgogoro wa mipaka, anasaidia jamii. Wewe hujawahi kutoa hata kiatu chako kwa jamii. Unataka Mungu akuchukue wewe, amwache huyu. Mungu atakuwa mwenye haki kweli? Umeona, ndio maana nasema kuwa pikuji. Ina maana wewe huwezi kujisifu dhidi ya mwingine, maana una madhaifu yako na yeye ana madhaifu ya. Ndipo anauliza kuko wapi kuji? Anasema kumefungiwa wapi? Nje. Stop tu hapo, tuishie hapo. Kwa hiyo kwa habari ya sheria tumekwama. Sasa tunahesabiwa haki kwa njia gani? Nenda fungu hapo hapo 3 hiyo hiyo.
3:27 inaendelea.
Ehe.
Kwa sheria namna gani?
Anza mwanzo kabisa.
Kuu wapi kujisifu?
Ndio.
Kumefungiwa nje.
Kumefungiwa nje.
Kwa sheria namna gani?
Ehe.
Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani.
Kumbe kuna sheria ngapi jamani? Kuna sheria ngapi? Ya kwanza, ya pili. Aha.
Sheria ya kwanza, sheria ya matendo, tumefeli. Tumekubaliana? Inabidi tuingie sheria nyingine. Sheria gani? Ya imani. Hii sheria ya imani ikoje ili hiyo ndio itufae sisi? Nenda 28 bwana.
28 inasema, basi twaona ya kuwa wanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Wanadamu wanahesabiwa haki kwa njia ya nini?
Imani ya sheria.
Pasipo matendo ya nini? Ya sheria. Imani ipi? Hilo swali bado. Sasa naomba uniangalie turahisishe haraka haraka. Hebu nitoe mfano. Nataka nione mzee, huyu mzee huyu. Watoto wako wako hapa? Hawapo. Eh? Mmoja. Mdogo. Nani ambaye ana watoto hapa sasa hivi? Katika watu walioko hapa. Hata wewe mdogo wewe, lakini watoto wako wako hapa. Yaani ambaye anaweza kuwa na uelewa. Mtoto ni muelewa. Umehudhuria kwenye kipindi hiki na mtoto wako. Mmoja, mwingine, wa pili. Wa baba mbona hamnyoshi? Watoto ni wakina mama peke yao. Wako shule. Kwa hiyo ni ishara kwamba walioko hapa wengi watoto wao wako shule. Haya. Hapana, ngoja nitoe tu mfano hii ili turahisishe. Mzee njoo, wewe huyo huyo. Wewe. Njoo. Mtoto wako mdogo yuko hapo umesema? Yuko mbali. Sio lazima awepo hapa. Kama yuko mbali hamna taabu, njoo tu. Haya. Mzee, una mashamba
Ndio.
yanafika 10 20 hivi.
Naweza kafika.
Mzee yuko sawa sawa. Yanaweza kafika 10 20 hivi. Mzee, mtoto wako ana haki ya kurithi shamba?
Ana haki.
Ana haki. Sawa sawa. Yule mtoto wako mdogo yule, kama ni mdogo kabisa, sasa hivi unampa shamba?
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa hivi. Ila baadaye atapewa.
Atapewa.
Sawa. Na lakini kwenye akili yako unawaza kwamba naye ana mashamba yake. Kabisa.
Kabisa.
Anajua?
Hajui.
Hajui chochote. Aha. Kabla ya Yesu kuja, tulikuwa tumewekwa chini ya Torati, chini ya kiongozi. Maana tu watoto hatujui mali zetu. Tunaelewana sasa? Yesu anapokuja chini ya neema, hatui tena chini ya kiongozi. Tunakabidhiwa mali zetu katika utu uzima. Tunaambiwa baba yenu aliacha mali. Baba yetu ndio huyo hapa sasa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunapewa mali za baba yetu kwa kurithi. Tuko sawa? Hizi mali tulizitendea kazi. Aliyetendea kazi ni nani? Lakini zinakuwa sasa. Nisikilize hapa. Anaposema sheria ya imani, maana yake ni nini? Yesu Kristo alishika sheria ya amri 10 bila kuvunja hata, ili sisi tuwe warithi. Haleluya.
Amen.
Ili tuwe watu gani?
Warithi.
Sio wa matendo bali wa imani. Tuko sawa sawa? Mimi hapa naweza nikasema uongo, naweza nikaiba. Na kwa sababu nimeiba, nimesema uongo, nastahili kuchomwa nini? Lakini nashangaa naingia mbinguni. Shetani atauliza, mbona namjua huyu ni mwizi na muongo? Ndipo Yesu anakuja anasema, mimi sijawahi kusema uongo. Mimi sijawahi kufanya nini? Kuiba. Sasa Yesu anamaanisha nini? Anasema yaliyo yangu ni yake.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio sheria ya nini? Ya imani. Kwa nini inaitwa sheria ya imani? Ni kwa sababu ninapewa matendo mema ambayo sikuwahi kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Matendo mema ambayo sikuwahi kufanya nini?
Kuyafanya yangu ya imani.
Yanakuwa kwa njia ya nini? Ya imani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaanza kunielewa sasa?
Ndio.
Kwa staili hii wanaoenda mbinguni ni wangapi? Wengi kabisa. Rudi. Na kinachokupa pressure kwamba wewe huendi mbinguni ni kutokujua hili.
Maana tuongeeni ukweli jamani, kwa matendo ya sheria tukihitaji tuanze kujikagua, tutajikuta tumekosea kila ai, ukiamka tu hivi kuna kosa lipo. Ndipo Yesu akasema kwa sheria hawawezi, inabidi nitende mema kwa niaba ya, ili haki ya kwangu iwe ya kwao. Ndiyo sheria ya imani hiyo. Kwa hiyo watakatifu wapo, wapo kwa njia ya nini? Sio kwa njia ya, nikasema matendo haya ni matokeo ya Kristo kukaa ndani ya. Masai akija kukaa na Wabena na Wahehe, anakuja kuleta mila za Kimasai au za Kibena? Akija hapa ataishi kwa mila za Kimasai au za Kibena? Akija hapa kwa Wabena na Wahehe ataishi kwa mila za nani? Za hapa. Lakini kuna saa atajisahau kwa sababu bado ni yeye ni nani? Tuko sawa sawa? Baada ya kumpokea Yesu Kristo tunapewa zawadi ya Roho Mtakatifu ili atufundishe mila za mbinguni. Kama umenielewa nipungie mkono. Tumalizie na Warumi 5:1 sasa. Isikilize Warumi 5:1 kwa umakini.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani.
Stop. Tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika matendo.
Imani.
Katika kitu gani?
Imani.
Imani, ehe.
Na muwe na amani kwa Mungu.
Na muwe na amani kwa nani? Kwa Mungu. Ehe.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa acha kuandika, acha kuandika. Maana hii ikikupita itakuwa ni hatari sana. Mimi hapa ni mtakatifu kwa matendo? Ni mtakatifu kwa nini? Kwa njia ya nani? Je, mimi na Mungu ni maadui sasa? Nikiwa nina dhambi ndipo nakuwa adui wa nani? Nikihesabiwa haki nakuwa nani? Kwa hiyo kuanzia sasa wewe unanitazama, huna uadui na Mungu. Kwa njia ya nani? Ni jitihada zangu hapo? Ndio tunasema kuwa hapo kujisifu. Kama mzee wangu alivyosema, kwa staili hii tunakuwa wanyenyekevu kila, maana sio matendo yangu, ni haki ya Kristo Yesu. Kwa hiyo mimi ni mtakatifu kwa njia ya imani, sheria ya imani. Kumbuka nimesema matendo mema ni zawadi tunayopewa baada ya kumpokea nani? Yesu Kristo. Anaingia ndani na kunibadilisha. Ndio maana nikatoa mfano wa Masai kuja kuishi kwa Wahehe. Itabidi aishi kulingana na tamaduni za wapi? Za Wahehe. Na sisi tukimpokea Yesu tunaishi kulingana na tamaduni za